E ricordare che la missione comincia con la testimonianza cristiana nella vita di tutti i giorni.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, sherehe ya Tokeo la Bwana au Epifania kama inavyojulikana kwa lugha ya Kigiriki ni sherehe ya ufunuo wa Kristo Yesu, mwanga wa mataifa, na yeye mwenyewe anasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye mimi hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima wa milele. Katika sherehe ya Epifania, yaani Tokeo la Bwana, inayoadhimishwa kila mwaka ifikapo tarehe 6 Januari, Mama Kanisa pia anaadhimisha siku ya Utoto Mtakatifu iliyoanzishwa na Papa Piusi wa 12 kunako mwaka 1950, aliyetaka waamini kutoa kipaumbele cha kwanza kwa malezi na makuzi ya watoto wao kama Kristo Yesu alivyowapatia nafasi ya pekee katika maisha na utume wake. Baba Mtakatifu Francisco mara baada ya sala Malaika wa Bwana kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani kama sehemu ya maadhimisho ya sherehe ya Tokeo la Bwana yaani Epifania tarehe 6 Januari 2022, amewakumbusha waamini kwamba hii pia ilikuwa ni siku kuu ya Utoto Mtakatifu. Hawa ni watoto waliotawanyika sehemu mbalimbali za dunia wanaojitahidi kujisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya kuinjilishana wao kwa wao kwa kusali na kulitafakari neno la Mungu katika maisha yao. Ni watoto wanaojinyima kile kidogo wanachopewa na wazazi na walezi wao kwa ajili ya kuwasaidia watoto wenzao ambao wana mahitaji makubwa zaidi. Baba Mtakatifu ametumia fursa hii kuwashukuru kwa dhati kutokana na sadaka wanayoitekeleza kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya watoto wenzao kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Utume wa Kanisa unaanza na kusimikwa katika ushuhuda wa tunu msingi za maisha ya Kikristo zinazomwilishwa kila siku hatua kwa hatua. Baba Mtakatifu anapenda kuwatia shime kuendelea kuinjilisha mintarafu hali na mazingira wanayokumbana nayo kwa wakati huu. Ikumbuke kwamba watoto wanapaswa kujifunza na hatimaye kujenga utamaduni wa umoja, upendo na mshikamano wa udugu wa kibinadamu kwa kujaliana, kusaidiana na kusali pamoja, mambo msingi katika malezi na makuzi yao kwa sasa na kwa siku za usoni. Hii ni changamoto na mwaliko kwa wazazi na walezi kuwajengea watoto wao ari na moyo wa kimisionari tangu sasa ili kujisadaka kwa ajili ya huduma kwa watoto wenzao sehemu mbalimbali za dunia. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, hawa ni watoto wanaoishi katika mazingira magumu na hatarishi, watoto yatima, watoto wanaokumbana na magonjwa, njaa, ujinga na baa la umaskini linalosigina utu, heshima na haki zao msingi. Hata katika umaskini wao, watoto wanaweza kuchangia ustawi na maendeleo ya watoto wenzao sehemu mbalimbali za dunia. Huu ndio mshikamano wa watoto katika huduma ya Injili ya huruma na mapendo. Hawa ni watoto kwa njia ya sakramenti ya ubatizo wanashiriki ukuhani, ufalme na unabii wa Kristo Yesu, na hivyo wanahamasishwa kumtangaza na kumshuhudia Kristo Yesu aliyeteswa akafa na kufufuka kwa wafu katika maisha na mazingira yao. Katika maadhimisho ya sherehe za Noeli kwa mwaka 2022, shirika la Utoto Mtakatifu kutoka nchini Uswisi limekuwepo mjini Roma ili kusaidia kubariki nyumba za waamini walimopitia kwa alama ya CMB, yani Christus Mansionem Benedicat. Tafsiri yake nyepesi ni Yesu Kristo abariki nyumba hii. Zawadi walizopewa kama rasilimali fedha itatumika kwa ajili ya kugharimia miradi 200 kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya watoto wanaoishi barani Afrika, Asia, Amerika ya Kusini na Oceania, hususan katika sekta ya elimu, afya, lishe na shughuli za kichungaji. Shirika la Utoto Mtakatifu kutoka nchini Uswisi limekazia zaidi mwelekeo wa uekumene wa huduma kwa maskini na hivyo kubahatika kukutana na kuzungumza na Kardinali Kurt Koch, rais wa Baraza la Kipapa la Kuhamasisha Umoja wa Wakristo, na kuwaelezea kwamba kwa hakika wao walikuwa ni wajumbe wa Injili ya matumaini kwa watoto kusaidiana wao kwa wao. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, ni matumaini yangu kwamba wazazi na walezi wa Utoto Mtakatifu wataweza kuwafikishia salamu za Baba Mtakatifu akiwapongeza na kuwatia moyo ili waweze kusonga mbele kama vyombo vya ushuhuda wa Injili ya matumaini na huruma kwa watoto wenzao wanaoishi katika mazingira magumu na hatarishi. Kutoka studio za redio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.